Vitu ambavyo mimi nimevikuta ambavyo ndio naishi navyo mpaka leo. Kwa mimi naishi na vitu vitatu katika ulimwengu wa soka. Naishi na Simba, naishi na Liverpool, naishi na Pamba. Kwa nina vitu vitatu naishi navyo katika ulimwengu wa soka.
Kuna hadithi inasema kwamba wewe ulikuwa sio mpenzi wa football. Wewe ulikuwa mzee wa kugusa kikapu kidogo. Ulikujaje kwenye mpira au nini kilikuleta wewe na mpira mkaa karibu, wewe na Simba mkaa karibu?
Ni kweli mimi sikuwa napenda mpira. Afu kutokana na lifestyle yangu ambayo nilikulia, ambayo nilikuwa naishi nayo, kidogo haikuwa hivyo. Huwa sipendi sana kuikumbuka. Lakini sikuwa napenda mpira, nilikuwa napenda basket. Nilikuwa nacheza sana basket, lakini namshukuru sana marehemu Sylvester Mashi, Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi, mahali pema panapostahili. Ndio aliyekuja siku moja, ilitokea sababu tulikuwa tunacheza viwanja vya parokia kule Mwanza kwetu Nyakato Nation. Mimi nacheza basket, kwa bahati mbaya mdogo wake na Bakari Malima anaitwa Ramadhani Malima, na ndio anajua mpira kwa Bakari Malima kuliko mtu mwingine yoyote. Bakari mwenyewe mpira hajui. Sababu Bakari anajua kurusha mbali na kupiga mbali, mpira hajui. Yule Rama akaumia, alivyoumia kwa hamna mtu, mimi nikamwambia wewe nigie viatu mwanangu niingie. Nikaingia, nilivyoingia nimeenda kucheza. Yule marehemu Sylvester Mashi akaona, huyu mtu mbona anajua? Umeona sasa wale wengine wako paka kwamba huyo muwezi, huyo msela sana. Umuwezi, akasema mimi nitamuweza na mpira atacheza. Kweli kesho yake katoka huko alikotoka, kaja kanikuta maskani, kaja kachukua viatu, kaniambia wewe viatu hivi hapa, jezi hizi hapa, na si unajua, yani alitumia akili fulani ya kunifanya mimi niingie kwenye huo mpira. Kanipa viatu, kanipa jezi, kanipa nini, nikaona kweli mimi nimeenda mazoezini hivi na hivi na hivi. Kaona yeye sababu ana akili timamu, alikuwa ananichukulia vile mimi ambavyo nataka. Kwa mimi nikiamua nifanye mazoezi, anaona poa, mwache. Nikisema yani hivyo. Lakini kukawa na mashindano ya Diallo Cup ndo yanaanza msimu wa pili mwaka 1999. Ndo anaanza, akaniambia mashindano ya Jimbo Cup wewe utacheza. Mimi huwezi kuamini nimecheza yale mashindano, ilikuwa mwishoni mwa 98 kwenda 99. Nimecheza yale mashindano mimi wakati huo nacheza striker. Nimecheza mimi nikatoka mfungaji bora na goli 6.
Mechi ngapi?
Mechi 4 na goli 6. Nyuma yangu alikuwa Ramadhani Malima wa timu yangu mimi UFC National, ana goli 4. Ana goli 4. Ndo alinifuata mimi. Katika goli 4 zake mimi na assist 3. Umeona? Yule marehemu Sylvester Mashi anachukuliwa na Toto Africa, mchezaji wa kwanza kumpoint nilikuwa mimi. Sasa mbaya zaidi wakati ananipeleka Toto Africa na mimi na ile damu ya Usimba, da, zile jezi nikawa nikivaa zinaniwasha sana. Nilikimbia kambini na ile usajili nishachukua. Nilicheza mechi moja tu.
Mechi moja tu.
Mechi moja tu mwaka 99, afu sikurudi tena kambini.
Ona hii sio kweli.
Kaona sio kweli, nikarudi. Lakini Mashi ameenda na ile timu Toto, matokeo hayakuwa mazuri sana, wakamfukuza. Baada ya kumfukuza Mashi akaenda 82 Rangers. Anafika 82 tu, mtu wa kwanza kumpoint alikuwa ni mimi. Na anakuja kunichukua nyumbani, mimi naondoka naenda Shinyanga. Natoka Mwanza naenda Shinyanga, ndio naenda 82, nafika 82. Nafika 82 ndio tunaenda kupandisha timu. Natoka ligi kuu kurudi chini kwenda kupandisha timu. Kweli mwaka 2000 tumepambana, tumepandisha 82, mwaka 2001 tumecheza ligi. Tumefanikiwa kupanda daraja. Mwaka 2002 tumeanza kucheza ligi daraja Super League. Tumecheza. Yaani mimi nacheza daraja la kwanza tayari nishaitwa timu ya taifa. Na kocha alikuwa Mshindo Msola. Kaniita, tumekuja nimecheza national team. Yaani maisha ndio hivyo yalivyokuwa yameanza hivyo. Na mimi niliwaambia kabisa mimi hapa na sababu kuna mechi itokea, mechi yani baada ya kucheza vile ikatokea kipindi fulani hapa nikawa sijaitwa tena. Lakini kuna mechi tukaja kwa tunacheza na Yanga wakati tumeshapanda ligi. Huwezi kuamini mafurubeki wetu sisi wote wa kulia waliugua wakimwogopa Lunyamila.
Wanamwogopa Edwin Jonas.
Wote wanamwogopa Jonas, wakati Jonas yuko kwenye fire, yuko vizuri. Wanamwogopa yule mwalimu wangu, mimi nacheza striker. Yule mwalimu wangu aliniita akaniambia sikia, aliniambia maneno fulani ya kishujaa. Aliniambia wewe msela afu mpira unajua. Leo unacheza fullback.
Kutoka striker.
Yani ndo alichoniambia, aliniambia wewe msela, Aliniambia wewe msela.
Alafu unamkaba Lunyamila.
Afu mpira unajua unacheza fullback. Nikamwambia je mwalimu leo Lunyamila ananipeleka Stars. Sambili Kasolo mimi na majina natajwa ya Stars, Chazi Mkwasa anataja mimi nimo. Na kuanzia pale mimi ndo nikaanza kucheza beki.
Wewe uliruka naye fresh tu.
Vibaya sana, lakini kwenye mguu wake Lunyamila aliweka mbili. Tulikufa 4 tetu, mbili aliweka Lunyamila, moja aliweka Shauri Idi, moja aliweka Saudi Maulidi. Kwenye mguu wa Lunyamila aliweka mbili.
Saidi Maulidi SMG.
Lakini mpira unaisha. Lunyamila anakuja anambia mdogo wangu kaza. Mpira unajua. Cheza hivyo hivyo.
Yeah.
Bwana, hongera sana. Nataka utupe saga la wewe kusaini Simba na kukataa Yanga. Inasemekana kuna watu wanazungumza bana, Jamal wakimbia Yanga huyo, akaibukia Simba kwenye mahaba yake. Ilikuwaje scenario, mtu hadithie?
Yanga ni watu wa kwanza kwenye approach. Alikuwepo wakati huo rais wao Kifukwe, walikuja wakani approach, lakini kama nilivyosema before kwamba mimi una saba na Yanga sikuwa nao since nazaliwa. Kwa hiyo walikuja nikawasikiliza, sababu washawahi kuja before ile, bado niko tu daraja ya kwanza walikuja wananitaka mimi nikatupa. Mwaka uliofuata walivyokuja nikaona da, hawa mimi siwezi kwenda nao, lakini wamekuja, kuna ile alikuwepo Kifukwe na marehemu Sauko. Mechukua tumeenda pale namna gani, mimi nichukue lao la usajili kama milioni 1.5, mimi nilichukua kati ya mfukoni. Kuna zile fomu za kwanza tu, zile fomu unajua kipindi kile unasajili kiuni, hamna masuala ya mikataba, hamna nini. Mimi nikalamba ile hela ya kwanza, nimechukua, maisha yameendelea. Simba amekuja, wamekuja, tuko timu ya taifa, tuko Mwanza tunacheza na Sudani. Walivyokuja, sababu wakati niko kambini ilikuwa yani mimi unajua nilikaa kwenye magazeti zaidi ya miezi 4. Kila ukiamka asubuhi Lubigisa yuko Yanga, Lubigisa yuko Simba. Lubigisa zaidi ya miezi 4. Umeona? Sasa tumeenda mpaka tunaenda na hapo nipo timu ya taifa. Kwa mpaka tunaenda kule, tunaenda Mwanza, tunatoka Benini tunaenda Mwanza, tunaenda kucheza. Zile story haijulikani Lubigisa anaenda timu gani. Lakini Simba ishakuja nikamwambia mimi nataka 1 2 3. Yanga ishakuja nikamwambia nataka 1 2 3. Lakini masharti ya Yanga yalikuwa magumu sana kuliko ya Simba. Na nashukuru Mungu wakati niko national team nilikuwa na kaka zangu Peter Manyika, Steven Mapunda, John Mwansasu, Salvatore Edward role model wangu, sababu role model wangu mimi Salvatore Edward. Yeah, doctor, yani role model wangu yani. Yani yule mimi bado mdogo napenda anavyocheza, yani yule mpaka kesho. Walikuwepo na wale kwa wao wenyewe kwenye wakienda huko wanavutana, huyu mtoto aje kwetu, huyu mtoto aje. Lakini alichoniambia Steven Mapunda siwezi kumsahau mpaka kesho.
Garincha.
Kwa ushauri alionipa, aliniambia sikia, hawa wakija waambie unavyotaka na hawa wakija waambie unavyotaka, atakayeshindwa achana naye. Haya maisha. Alafu sasa hivi wewe ndio uko kwenye piki. Kwa wale walivyokuja wote niliwaambia hivyo, lakini mimi kisirisiri wa Yanga nikawakazia. Umeona? Kwa watu walivyokuja huku Simba walivyokuja kwa tuko kule, Yanga kwa tayari wako willing kunipa kile ambacho mimi nakitaka. Na Simba kwa amekuja baadaye, sababu Simba alikaa nje kidogo, lakini kuna kazi nilifanya Benin. Afu siku hiyo tukawa tunaenda kucheza pale tena Mwanza. Sasa tulivyoenda pale kwa da, mtoto huyu na wamekuja hapa, inaweza kuna kitu kinaweza kikatokea. Kwa wale Simba walichofanya, kuna baadhi ya vitu nilikuwa takataka simenti, mabati mabati, sijui nini, sababu nilikuwa na kijengo na nishakianza. Kwa wale Simba walivyofanya, wakachukua kila kitu wakapeleka nyumba. Wakasema, wakamwambia bi mkubwa, masuala ya hela utamalizana na yeye baadaye akimaliza game. Na ile game ya Sudani huwezi kuamini, yani ndo Mungu akikushikia. Nilifanya sana kazi. Lakini pia katika kufanya kazi huwezi ukapatia 100%. Lakini kwa hata nikikosea, yule Nkamia anasifia tu. Ambaye hiyo bahati mbaya, huyu anajua. Unaona? Yani hivyo. Kwa hiyo tumetoka jioni tumeenda, mimi nimeenda kumalizana na wale. Sauko naye kashampigia simu Mbuna, Mohamed Hussein, kampigia simu Lunyamila, wanichukue mimi na Salvo wanipeleke Mwanza Hotel nikasaini. Mimi nampita pale kwenye gari ya Nkamia, naenda kusaini upande wa pili pale, yani da, namuona mzee yule ananisubiria mimi. Lakini nimeenda nimesaini, nimechukua mzigo wangu, mimi nimeondoka zangu. Tunarudi wale wamekuja kuniteka. Hata hapo ndo walipoona, ndo maana mpaka leo na appreciate sana Magori.
Crescent Magoli.
Anajua sana fitina ya mpira. Yani sijui alijuaje niko wapi na alikuja kunitoa anavyojua yeye hivyo. Yani mengine tusiendelee tumalize hivi.